Saudi Arabia imeondoa marufuku kwa wanawake nchini humo kuendesha gari. Hayo ni kwa mujibu wa amri ya Mfalme Salman wa nchi hiyo ambayo itaanza kutekelezwa ifikapo Juni mwaka kesho. Saudi Arabia ilikuwa nchi pekee duniani ambako sheria inawazuia wanawake kuendesha gari. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amezindua mpango wake kuhusu mageuzi katika Umoja wa Ulaya. Macron ametaka ushirikiano wa karibu zaidi katika masuala ya ulinzi, uhamiaji na taarifa za kijasusi. Ametaka pia kuundwa kwa taasisi moja ya Ulaya ya kushughulikia wakimbizi wanaoomba hifadhi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameongoza kikao cha kwanza cha wabunge wa chama chake CDU baada ya uchaguzi wa tarehe 24 Septemba. Kikao hicho kimefanyika akikabiliwa na kibarua kigumu cha kuunda serikali ya mseto wa vyama. Uwezekano mkubwa uliopo ni kwa chama chake kushirikiana na chama cha FDP pamoja na chama cha walinzi wa mazingira Die Grünen. Huko Kenya, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC imefanya mkutano na wawakilishi wa kambi kuu mbili za kisiasa. Upande wa upinzani NASA umewakilishwa na Seneta James Orengo ambaye pia ni wakili wake, huku Jubilee ikisimamiwa na katibu wake mkuu Raphael Tuju. Hata hivyo, kikao cha asubuhi kimeahirishwa kutokana na tofauti kuhusu mada. Rais wa Marekani Donald Trump Jumanne ijayo atavizuru visiwa vya Puerto Rico na Virgin Islands ambavyo viliathiriwa vibaya na kimbunga Maria. Wakazi wa visiwa hivyo ambavyo ni sehemu ya Marekani hawana mahitaji ya msingi kwa sasa. Trump ameahidi msaada wa kifedha kutoka serikali kuu mjini Washington.